Sawa, mimi nitakupa pesa usijali. Alafu unamuona yule mama mwenye kilemba cha njano yule?
Aliyekaa na mshikaji mwenye nyeupe.
Yule yule. Yule mama mimi namtaka. Namtaka yule mama. Leo tufanye juu chini tuondoke naye. I say, vipi master? Imekuwaje tena? Maana zile mbio ulizokuwa unaniambia nikimbie mimi nilikuwa hata nashindwa hata kukuuliza kitu. Imekuwaje? Mbona ghafla hivyo tunakimbia tu ovyo ovyo tunatoroka? Kuna nini kule?
Saidi, Saidi, jicho nundu, Saidi. Saidi, kule kuna moto wa gesi. Hauzimi hata kwa maji. Saidi, wamenichangia. Walikuwa wanapiga mhangi, wanachangia. Amenipiga Shemtoi, akanipiga na afande yule. Nikaona njia ya pekee ya kujihami na kuja kujipanga upya, nikimbie. Nimekimbia.
Master, Apollo Master mkuu wangu. Kwa hiyo unataka kuniambia hii kazi tayari ishatushinda? Mara ya pili hii tunashindwa hii kazi kweli? Na mara hii kazi ilikuwa ni rahisi kuliko mwanzo. Maana ilikuwa ni kazi ya kumalizia tu. Yule bwana tayari tushamfyatua kizazi, hawezi kutembea, anatanua miguu, hawezi kufanya lolote lile, ni wa kumalizia tu yule. Sasa imekuwaje mwenzangu unakurupuka kurupua, unakimbia, unaniambia kimbia kimbia. Sasa nikimbie, unakuja huku tena unaniambia oh sijui umepigwa. Umepigwa na nani? Umepigwa na nani Apollo Master?
Saidi, Saidi, masikio umeyafyatika wapi? Au masikio mwenzangu tayari ushayafyatika kwenye kishundo unisikii? Si nimekwambia wamenichangia. Wamenichangia Saidi. Mimi nilikuwa mtume, wenzangu walikuwa mtubee, walikuwa wawili.
Wawili na nani?
Mtubee, Shemtoi na yule demu afande aliyekuja hapa juzi yule, wakampiga akakimbia. Wamenichangia, nilikuwa najaribu kupambana lakini naona wamenizidi uwezo. Wanapiga, walitaka nikapigwa hizo, wamefyatua ntini nikadondokea kichwa. Nikasema hapa bora nikimbie kwanza. Nikakimbia.
Kwa hiyo ndo tumeshindwa Apollo, si ndio?
No, hatujashindwa. Hatujashindwa, hatuwezi kushindwa kamwe. Wale wachumba tu watoto wadogo. Hatuwezi kushindwa na watoto wadogo wale. Yule demu mwenyewe ulishamgongonda hapa akakimbia. Shemtoi mwenyewe kafyatuka yule. Na yule dawa yake ni panga. Sasa tatizo ulisahau kunikumbusha nibebe panga Saidi. Saidi, nimekwenda mikono mitupu, sikujua kama watakuwa wawili. Wangekuwa wawili nikiwa na panga. Mimi nakata vizazi tu. Mimi ni bingwa wa kukata vizazi. Sikuwa na panga Saidi.
Listen to me my brother, Apollo Master. This round I don't wanna lose. Sitaki kabisa tufeli kwenye raundi hii kwa sababu yule dogo atatuona sisi mabwabwa. Tumemwaminisha hapa kwamba hii kazi ni ya kumalizia. Sasa tukija kumwambia kwamba tumeshindwa atatuonaje? Haisee mwanangu, piga ua garagaza. Hakuna kukimbia. Kwanza mwanaume akimbii vita. Mimi nikajua labda umemaliza tunakimbia nyumbani, kumbe umepigwa. Ah bwana, hakuna kukimbia. Hii vita ni vita mura. Piga garagaza watu uwe kuliko kudhalilika. We mla rushwa. Oya wewe. We mla rushwa wewe.
Aisee Gulam, tuheshimiane. Sio jina langu hilo. Jina langu nalifahamu vizuri, naitwa Kombo, IGP Kombo. Kama unashindwa kuniita jina langu ni heri ukae kimya. Mimi sio mla rushwa.
Wewe mla rushwa unakataa nini? Msaliti mkubwa wewe. Tulishakubaliana toka mwanzo kwamba tufanye kazi kwa kufuata sheria na demokrasia. Tuwe wazalendo, lakini umeshindwa kuwa mzalendo, unachukua rushwa, unaondoka na faili. Alafu sasa nikwambie mjomba, rudisha lile faili haraka iwezekanavyo, la sivyo utatuona wabaya.
Faili lenu la kesi nishamkabidhi yule binti pale kituoni. Sina faili la kesi tena. Usinifuatilie Gulam, don't spy my life. Mimi sijawahi kukufuatilia. Au kuna siku nimeshawahi kumdonyoa mke wako? Nakuuliza, kuna siku nimeshawahi kumdonyoa mke wako? Sema kama nishawahi kumdonyoa, kwa nini unanifuatilia mjomba? Mimi nishajitoa huko, nimeacha kazi, nimeamua kuachana na faili lenu, nimewapa. I don't like anything.
Kama lile faili tayari ushalirejesha kituoni, hamna shida, hilo limeisha. Lakini hatutaacha kukufuatilia Kombo, kwa sababu you are a corrupt person. You are a baddest corrupt person. Wewe ni very very stupid corrupt person. Mjinga mwenda wazimu usiyekuwa na mfano. Lazima tukufuatilie na lazima sheria ifuate mkondo.
Mkubwa mzima atishiwi nyau, usinitishe. We kama nani bwana we Guramu wewe? Hebu ishia zako huko kwanza, usiniharibie siku mimi.
Shenzi wewe, ngoja kwanza nikujazie watu. Jamani, mla rushwa huyo.
Ushindwe wewe.
Mzunguka umbuyu huyo.
Babako.
Jamani, mla rushwa.
Bibi yako.
Mla rushwa huyo. Wewe. Shenzi wewe.
Jamani, kuna usalama humu kweli? Maana nimeona watu ambao sio wa kawaida kwa kweli. Wale watu sio wa kawaida kabisa. Limoja lina jicho moja hivi limepasuka macho sijui. Linaniuliza sijui hujamuona alien. Alien sijui kanambia sijui nimkute hapa. Hujamuona akipita pita. Mara ghafla nasikia ngung'unto huku wanakimbizana kiki kiki, watu wanakimbilia nje. Nikasema huku kuna shida gani? Na wote walikuwa wanatokea upande huu. Vipi, kuna usalama kweli humu? Ni kweli dokta, kulikuwa na shida humu, waliingia watu wakawa wanamvamia mgonjwa hapa. Bahati nzuri kumbe nimekuja kwa wakati, nimekuja wakati mzuri. Nimemkuta huyo alien anayeuliziwa na huyo jamaa alikuwa anampiga Shemtoi hapa. Uzuri wake Shemtoi yuko imara, anajua kupigana na amepigana ni hivi hivi unavyomuona kakaa hapa chini, kapigana hapo hapo hajanyanyuka. Nikamkuta humu angalau nikamsaidia, yule bwana akakimbia. Kwa hiyo bwana, kweli ni watu wabaya walikuja humu ndani na lengo lao hasa lilikuwa ni kuja kummalizia huyu bwana. Jamani, jamani, majitu hayana utu jamani nyie. Majitu yamekosa utu kabisa. Jamani, mtu mmemsononola kipelege utamu, mmekikata, mmekifyekelea mbali, na bado tu mnamfuatafuata, mnataka kumuua jamani, wanataka kwani huyu ana nini huyu? Huyu mkaka watu ana nini huyu? Ana alimasi kwenye kishundu huyu? Ana madini kusema kwamba wakimuoa wanapata mali. Ndio hivyo tena dokta, ni husuda tu za hapa na pale. Huyu kijana watu hana lolote hapa. Hana chochote anachomiliki zaidi ya huo upara huo unaowaka hapo ngwe, hana kitu chochote kile. Ila tu watu kila siku kumwandama na yeye hivi vile, yani vurugu chungu mzima. Tumpambanie tu apone. Hizi siku mbili tupambane naye apone, akikaa sawa akanisaidie mimi kuwafuta wale watu. Tuwakamate, tuwadhibiti, tuwape adhabu, na kama kufungwa, kuhukumiwa wahukumiwe kabisa. By time mimi sihitaji wahukumiwe. Mimi ninachokitaka nilipize kisasi, nimkate Apollo kizazi, sijui anacho mimi sielewi, ila lazima nimkate kizazi Apollo, alafu nikate kizazi cha Saidi Jicho, Jicho Nundu, alafu niende nikavining'inize katika pale madukani ambako alikata mimi kizazi changu. Ndio hivyo tu ninavyotaka, lakini unaotaka wahukumiwe na haki irudi, haki miliki ni Ojalima na Shamcheupe. Dr. Martha, nadhani unamsikia kijana anavyolalamika, eh? Anaongea kwa uchungu sana, anaonekana amejaza vitu vingi moyoni. Kwa hiyo nakuomba chonde chonde, msaidie haraka apone ili aende akatimize haya anayoyazungumza.
Madam, samani, naomba tusogee pembeni tuzungumze kidogo. Oya we blaza, hivi una akili kweli? Akili zako zinafanya kazi? Yaani wewe unamwambia mke wa mtu usogee pembeni uongee naye? Huyu ni mke wangu mimi wewe. Stop quiet bro. I'm talking with this woman and not you. Kaa kimya kabisa. Sitaki uniongeleshe na wala sihitaji uweke pingamizi lolote kwenye hili. We mama, naomba amka twende tukazungumze. Usijaribu kunyanyuka bikachala. Yaani ukathubutu tu kusegentuka. Segentu. Yaani segentu. Mimi sasa ndo utanijua mimi ni nani. Nitawasha moto hapa kwenye hii baa, na moto wangu mimi nikiwasha kuzimika ni kazi. Bro, kama kweli bado unaupenda ugali na mlenda, na kuomba usilete pingamizi kwenye hili, kwa sababu nitakupiga nikuumize, halafu nikuzalilishe mbele za watu. Anko mkubwa mzima hatishiwi nyau, sawa eh? You can't disturb me anymore, right? I'm staying here quiet with my wife, no problem with anyone. We are using our money. Hatujatumia hela ya mtu hapa, tunatumia pesa zenu. Hata hizo sijui nini, sijui bia za ofa hizo zilizotangazwa hapa hatujachukua. Sisi tunatumia fedha, tuna hela, sisi ni mabilionea pia. Right? Hatuna shida na chochote kutoka kwako. Kama una shida na mke wangu, zungumza naye hapa hapa. Wewe una shida gani kwanza na mke wangu? Mimi na mke wangu ni kitu kimoja. Kama unamwambia huyu kitu na mimi lazima nikijue. Huwezi ukatoka hapa eti umchukue mke wangu ukazungumze naye faragha. Kama ni mtu mbaya je? Na hiyo sura yako umefunika uso, mimi nitajuaje? Haiwezekani bro. You can't take my wife here. Bro, never. Jitu, niletee huyo mwanamke haraka. Mbona unachelewa wewe?